Assalamu alaikum, karibu au karibu tena Juhys Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya garlic bread kama unavyoona, very crispy, tamu tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Unaona eh? So ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Kwa mahitaji utahitaji mkate mrefu kama hivyo mmoja, na utakata slices. Usikate nyembamba sana na pia usikate nene sana. Okay, so mkate kama huu unaweza ukapata kwa bakery yoyote iliyopo karibu na wewe, supermarket. Na pia kama ungependelea nitengeneze video ya mkate huu, basi wacha comment yako hapo chini na inshallah nitajaribu kufilm video ya mkate kama huu. Okay? So kama unavyoona mkate wangu, hizo ndo slices zangu nimeweza kukata, sio nene na pia sio nyembamba. Sasa hivi utapangilia mikate yako kwenye baking tray yenye utatumia kubake. Okay, kama hivyo, na utaweka pembeni. Sasa hivi hapa niko na thomo karibia 5 na nimeziponda. So nitachukua thomo zangu, unaweza pia uka blend thomo yako, okay, na nitaweka kwenye bakuli kama hivyo. Alafu nitaongezea gram 85 ya siagi iliyoyeyushwa na utachanganya vizuri hadi kila kitu kichanganyike vizuri, okay? Alafu nitaongezea kijiko kimoja cha dania iliyosagwa au iliyokaushwa. Pia unaweza ukatumia dania fresh ukaponda na ukachanganya, na pia nimeongezea chumvi kiasi. Sasa hivi utachukua mchanganyiko wako ule wa thomo na siagi na utapakiza mikate yako kama hivyo, okay? So utapakiza juu na pia utapakiza chini. So utafanya hivyo hadi mikate yako yote. Okay? Alafu sasa hivi nanyunyizia cheese. Unaweza ukatumia parmesan cheese au mozzarella cheese yoyote ile unaopenda wewe, na usijazie cheese kwenye mikate yako. Weka kwa wembamba sana kwa sababu tunataka iwe crispy, kwa sababu ukiweka nyingi itakuwa nzito. Okay? So alafu nitaweka dania tena kwa juu ile ilosagwa kama hivyo, na utabake mikate yako kwa moto wa 200 kwa dakika 5. Na baada ya dakika 5 utaweka kwa moto wa juu peke yake kwa dakika 1 hadi 2 mpaka mikate yako yawe golden brown kama hivyo. Okay? Na kama unavyoona mikate yetu imetoka rea vizuri sana na ina harufu nzuri tamu tamu sana, na kama ulivyoona rahisi kabisa kutengeneza. Unaona? Na mikate hii unaweza ukalia chochote kile. Unaweza ukalia nao soup kama unapenda, unaweza ukatumia kama side dish, unaweza ukatia kwenye salad, vovote unavyopenda mwenyewe. So kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele hapo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yoyote naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Okay? Mimi nilienjoy yangu kwa noodles kama hivyo. So bila afya na maasalama.